Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo binafsi nilikuwa naumia kwa sababu mimi nimefundisha uzalendo darasani, nilikuwa naumia. Lakini kipindi kile mtu kama mimi ukiongea ukweli sana sana utaishia selo, utafungwa maisha, utateswa, utakufanyia torturing ya ajabu sana. Lakini nowadays kwenye utawala wa awamu ya tano, ndio maana mimi nawaambia Watanzania watakuja kumkumbuka sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Anapenda watu wa chini, anapenda wanyonge na anapenda kuona nchi inaendeshwa na inapata maendeleo. Kwa hiyo watu wengine wanakuwa wanamdhihaki, wanamdhalilisha kwa sababu wanajua kwamba Magufuli katika kipindi chake cha miaka mitano ya kwanza amefanya vitu ambavyo hakuna rais yoyote Tanzania aliwahi kufanya. Mwalimu Nyerere watu tumeweka pembeni kwa sababu yeye alifanya kazi kubwa ya kutuunganisha Watanzania kwa kitu kimoja. Alifanya kazi kubwa ya kuokoa na kukomboa nchi yetu hii. Yule ni mtu special. Mwalimu Nyerere is a special one. Special man katika nchi yetu. Huwa hatupendi kumchanganya sana. Alifanya mambo makubwa sana. Kufanya makabila 128 yakawa kitu kimoja, kufanya mtu wa kaskazini Arusha na mtu wa Mara wakawa kitu kimoja. Kwa hiyo huyo watu namwacha. Rais Magufuli anafanya mambo makubwa. Amemwenzi baba wa taifa kwa vitendo. Na moja ya jambo kubwa sana ambalo mimi nalisema ni kuhamia Dodoma kwa vitendo. Wengine walikuwa wanasema tunahamia Mheshimiwa Rais Magufuli amehamia Dodoma kwa vitendo. Mheshimiwa Rais Magufuli anajenga bwawa la umeme Sigras Gorge kwa vitendo, na wananchi watapata umeme wa bei nafuu sana. Kwa hiyo huyu rais hataki maneno maneno, hataki bla bla, anataka watu wafanye kazi. Sasa mimi nikaona kwa sababu ninavyo vyombo vya habari na vyombo vya habari vyenyewe hivi nimevipata kupitia serikali ya awamu ya tano. Maana nimesajili kampuni nikaja kuanzisha haya magazeti na TV za online kwa sababu ya utawala huu. Sasa nikaona kwa sababu kuna watu walikwisha jipanga kwa ajili ya kumchafua Mheshimiwa Rais huyo wa awamu ya tano, kwa ajili ya kumdhalilisha kupitia vyombo vya habari, na taarifa mimi nilikuwa nazo, nikasema, nikajitoa mhanga kwamba nikakaa siku moja na wafanyakazi wangu nikamwambia, unajua tuna kazi kubwa ya kumtetea rais huyu. Tuna kazi kubwa ya kumsaidia rais huyu kwa sababu magazeti yaliyo mengi walishajipanga. Bahati nzuri hicho kikao chao mimi nilipata taarifa zote na muhtasari wa vikao vyote. Kwa hiyo nikaamua kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa nguvu zote kupitia vyombo vyangu vya habari. Na nikawaambia na waandishi kwamba sera yetu sisi, mwelekeo wetu sisi ni kumsaidia Rais Magufuli na serikali yake. Ndivyo ninavyofanya. Kwa sababu Rais Magufuli na rushwa haviendani. Rais Magufuli na ufisadi hawaendani. Rais Magufuli na watu wanaojifanya wao wako juu wengine wako chini hawaendani. Kwa hiyo nikaamua nimsaidie Mheshimiwa Rais kwa kujitolea kama hivi, kama mwanaharakati, lakini wakati huo huo mimi mmiliki wa vyombo vya habari. Sasa ndivyo nilikotokea. Mimi nimempenda Rais Magufuli kutoka moyoni kwa sababu hata kabla akiwa waziri, naibu waziri, akaja kuwa waziri, mimi nimewahi kufanya naye kazi. Nakumbuka niliwahi kutengeneza kipindi cha alivyokamata wale ile boti samaki wa Magufuli alikuwa anaitwa. Mimi nilifanya special interview na Mheshimiwa Rais wa sasa akiwa naibu waziri, nikarusha pale Channel 10 kwenye kipindi cha Mimi na Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa namfuatilia, yani kwamba huyu jamaa ndo anaweza kuwa rais akaja kutunyoosha. Sababu wa Tanzania tulikuwa tumeshachanganyikiwa, tumekuwa walevi wa madaraka, tumekuwa walevi. Wa Tanzania walio wengi 80% walikuwa wananyanyasika, 20% ndio wanafaidi nchi yao. Kwa hiyo huyu Mheshimiwa Rais ninamsaidia hivi, si kwamba nimetumwa na mtu, ni mapenzi yangu na nimesema nitamsaidia hata akisha staafu. Nitakuwa ninakwenda kwake Chato kumsalimia. Kwa Mheshimiwa Rais, najua umestaafu, lakini ninampelekea hata zawadi. Mheshimiwa Rais, chukua zawadi hii ambayo inatokana na jasho langu ninalolifanya. Kwa ni mimi mwenyewe. Maana kuna watu anaweza akadhani kwamba huyu anasema kwa sababu rais yuko madarakani. Nasema na narudia tena, Hata Rais Magufuli atakapostaafu, yeye na mke wake wakiwa Chato, wakiwa Dar es Salaam, nitaenda kuwasalimia na nitawapelekea zawadi mpaka hapo mimi au wao Mungu atakapowachukua. Na Rais Magufuli ana roho nzuri sana, watu hawajui tu. Rais Magufuli ana roho nzuri, haijapata kutokea. Namzungumza yeye kwa sababu mimi ameshanigusa moja kwa moja. Nitasema siku nyingine. Hilo swala nitalisema siku nyingine. Leo siwezi kulisema. Lakini cha msingi naweza nikasema ni kwamba nitaendelea kumuunga mkono rais huyu mpaka mwisho wa maisha yangu, hata atakapostaafu nitamuunga mkono. Huoni kwamba unahatarisha maisha yako? Ah, no. Kwa nini unaponda upinzani tu? Sio kweli. Sio kwamba mimi naponda upinzani tu. Watu walidhani hivyo. Lakini sasa Watanzania asilimia karibu 100 wananielewa nini nakifanya. Mimi nilishuhudia namna Saddam Hussein alivyonyongwa kwa kuonewa kwa kisingizio cha dikteta. Nikashuhudia Muammar Gaddafi ambaye nilikuwa ni mpenzi wake mkubwa mimi alivyouawa kinyama na wazungu kwa sababu alivyokuwa anawapenda watu wake. Nikashuhudia namna ambavyo DRC Congo inavyosambaratishwa. Ni mataifa ya nje yale yale tu. Anatumia jeshi la kimataifa kubeba rasilimali za DRC Congo kupeleka Ulaya. Kwa hiyo nitumie muda huu pia kuwaasa wa Afrika sasa tuamke. Tuwe kitu kimoja. Tupambane na wazungu hawa walitutawala, tusiruhusu utawala mwingine uingie tena Afrika kwa kutupangia mambo mengi. Walituletea ukimwi. Maana ukimwi pia waliutengeneza wao kuuleta Afrika. Wao kule ukimwi sio issue sasa hivi. Ukimwi sasa ni issue Afrika. Wametengeneza wao, na kuna daktari mmoja alikiri. Wameona ukimwi wameshindwa, wanatuletea sasa mapenzi ya jinsia moja. Wanatulazimisha tuoane wenyewe kwa wenyewe, wanaume kwa wanawake. Sasa nawaomba wa Afrika, nchi dunia nzima, Tanzania ikiwemo, wa Afrika, Afrika nzima, tupambane na hawa wazungu waliotuletea ukimwi. Sasa ukimwi angalau sasa tuna nafuu, wanatuletea tena sasa issue nyingine ya mapenzi ya jinsia moja. Tupinge kwa nguvu zote kama Waafrika. Waafrika tunahitaji kusisitiza watoto wetu wasome, tupate madaktari wazuri kwenye issue ya elimu ya udaktari, watafiti, ili waweze kuendesha nchi yao kama Afrika. Kwa hiyo mimi sio kwamba ni wapinzani tu. Mimi sasa hivi Chadema pale na marafiki zangu wako zaidi ya 7. Wengine tunapigana mpaka picha niko bungeni. Chadema mimi na rafiki zangu wengi, na mimi sisemi upinzani tu. Nilikuwa nasema Mbowe anatumia rasilimali za chama vibaya kwa sababu maslahi yake binafsi. Baadaye nikaja kuwasema hata CCM. CCM walikuwa wanafanya mbinu za kutaka kumdhoofisha rais huyu, nikawasema. Na sio kwamba wewe ni mgeni ndugu mtangazaji. Nimewataja majina makubwa ambayo sasa wanajipanga mpaka kunichafua, wanatengeneza video na nini kunichafua. Lakini kwa sababu najua hainiumizi kichwa. Mimi naitwa Cyprian Musiba Majura Nyamagambire Lukanda. Musiba alimzaa Mzee Masesa ambaye ndo babangu. Alipozikwa babu Musiba ndo kazikwa hapo babangu mimi. Na mamangu naye nimemzika hapo hapo mwaka jana pembeni. Kwa hiyo kuna mambo ya kubumbabumba ambayo mimi hayaniumizi kichwa sana. Unajua ukiwa unapambana na majambazi haya lazima ujiandae kwa kuchafuliwa, kufanya nini, ni vitu vya kawaida. Nikija kwa nini uone kwamba unahatarisha maisha yako? Mimi nilishasema kwamba siogopi kufa mzee. Mimi nikifa leo na yeye aliyeniua anakufa kesho. Na mimi nilizaliwa siku moja nikiwa uchi, nitazikwa nikiwa uchi. Kwa hiyo sina sababu ya kuogopa kufa. Kuna watu wananitumia message, wanapiga simu, watakuua, si usile hapa, usile hapa. Nitakula popote, waniue tu. Hao watakufa siku moja. Kwa hiyo swala la kufa lipo. Na ubinadamu, ili kukamilisha ubinadamu wako lazima ufe. Kwa hiyo mimi siogopi kufa. Kufa nitakufa tu, na hata huyu atakayeniua pia atakufa. Kwa hiyo siogopi sana kufa. Ingawa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.